Miezi 20 kabla ya uchaguzi mkuu Agosti mwaka 2027 nchini Kenya, kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua sasa anaituhumu serikali ya Rais William Ruto kwa kile anachosema ni kuvuruga mikutano yake ya kampeni.
Tan. Ai maraikia nginya mahiga tan. Tan.
Hata ukipiga sisi, hata ukipiga hii Wakristo, hata ukituma wahuni, mambo yako hapa mlimani imekwisha. And there is nothing you can do. Yeah, there is nothing you can do. The more you intimidate these people, the more you apply violence against the mountain people and their leaders, the more they hate you and the more determined they are to send you home.
Gachagua aliyezungumza kaunti ya Kiambu anadai kwamba Rais Ruto anawatumia baadhi ya viongozi kutoka kati mwa Kenya kuzua vurugu kwenye mikutano yake.
Please grow up, uachane na hii tabia. Na nyinyi waheshimiwa, Bwana Kagombe, hii watu ya Kiamoria walikuchagua, mbona unatumana wapigwe na hao ni wazazi wako? Moses Kuria, hii watu ya Gatundu walikuchagua siku mingi. How do you send goons to fight the people who elected you? Pewa pesa na William Ruto. Mtauza watu wenu for how long? It is very embarrassing that viongozi wetu hapa Kiambu wamekuwa watumwa wa William Ruto, wanapewa pesa kupiga watu wao. Lakini mimi nataka niseme, nikisikiza wananchi kuanzia jana, our people will not allow this nonsense anymore. Yeah.
Kuhusu misukosuko ndani ya chama cha ODM, kiongozi huyo wa chama cha DCP anamtuhumu Rais Ruto kwa kile anachokisema ni kula njama ya kusambaratisha chama cha ODM.
Na mimi niambie hiyo watu ya ODM, msitumiwe na Ruto kutukana Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alijaribu kusaidia nyinyi, kusaidia baba apate uongozi. Alimsaidia hapa Mlimani na 1.3 million votes. Nyinyi wenyewe mkakosa kwenda kupiga kura, mkaanguka. Kwa hivyo msilaumu Rais Uhuru Kenyatta. Shida ya ODM ni William Ruto. Ameamua ataigawanya na ataimaliza. Amemwambia Hassan Joho ademand kuwa party leader ndio anyimwe, aende aanzishe chama ya Pwani auwe ODM Pwani. Amemwambia Oparanya aende ademand kuwa party leader ndio anyimwe, aende aanzishe chama huko Western. Amesema ODM anataka ibaki chama cha Wajaluo. Kwa hivyo nyinyi kama ODM, shida yenu sio Uhuru Kenyatta. Shida yenu ni William Ruto. Nyinyi mmekaa na yeye, mjue vile mtasaidiana na yeye. Sisi alikuwa hapa akatudanganya, tumewachana na yeye. Kwa hivyo mimi nataka Uhuru Kenyatta apewe heshima.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.
Uka.